Baada ya ripoti ya BBI kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga siku chache zilizopita katika kaunti ya Kisii, sasa ni rasmi kuwa ripoti hiyo inayopendekeza kufanya marekebisho ya katiba itazinduliwa hapo kesho siku ya Jumatatu, huku viongozi wakizidi kuwasihi wafuasi wao kusoma ripoti hiyo kwa makini. Rais Uhuru Kenyatta leo alifanya ziara katika eneo la Mlima Kenya, kaunti ya Nyeri, kuwasihi wananchi kuunga mkono ripoti hiyo, huku akionekana kutojihusisha na siasa.
Very many times in the past, the Kenyan government will continue to partner with the church in the provision of services to our people.
Kwa upande wake, Naibu Rais William Ruto katika ziara yake eneo la magharibi mwa Kenya alihimiza kuwa lazima maoni ya Wakenya wote yazingatiwe na kwamba lazima ripoti hiyo izingatie mwananchi wa kawaida na sio nafasi za uongozi wa wanasiasa wachache.
Those proposals in the BBI report must be subjected to people's comments and people's recommendations so that we can carry every Kenyan on board.
Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanaongoza mrengo wa kupigia upato ripoti hiyo, huku mrengo unaongozwa na Naibu Rais William Ruto ukitoa masharti makali.
It as a draft, and now we have a proper national conversation and total inclusion of all Kenyans. Ndio sasa tutoe mjadala mzuri, tutoe draft mzuri ambayo itakuwa na azimio za Wakenya wote.
Hatutasoma tu, pia tunataka kuuliza maswali kidogo, haswa maswali ya timing. Timing ni muhimu kwa document yoyote. Sisi tunauliza maswali kwa heshima kubwa na rais wetu wa nchi hii na mwenzake wale walisalamiana na yeye. Why now? Kwa nini saa hizi?
Kuzinduliwa kwa ripoti hiyo kunaashiria mwisho wa safari ndefu, wakati Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga waliposalimiana na kuungana katika handsheki baada ya utata ulioletwa na kura za mwaka wa 2017.
Have a responsibility as leaders to be able to come together to discuss these issues and to find solutions, solutions that will bind our people together.
Ikiwa ripoti hiyo itapitishwa katika kura ya maamuzi, itakuwa mwanzo mpya wenye mfumo mpya wa serikali yenye rais mwenye mamlaka, waziri mkuu na manaibu wake.
If we read it and we find out there is a place of worry, we shall not shy away without pointing out the areas that we shall be worried about. But we shall not also fail to praise the areas that we feel it has given an opportunity for Kenyans to begin a conversation and an engagement around.
Giverson Maina, K24, Nairobi.